Mafanikio ya uchumi kwa baba ni mrejesho kwa familia, na ukosefu wa uchumi ni majuto kwa familia. Namna ya kwanza, wanawake tunahitaji mtushauri. Lakini namna ya pili, enyi washirika wenza wetu, ni kutumia vizuri ambacho mume analeta. Kuna sukari, kuna dagaa, kuna nini, basi tumia vizuri. Si sababu ya kuonesha wema, kila anayekuja umchotee kuonesha wewe ni mwema. Unaona?
Naam.
Lakini maana kuna watu dagaa, sukari, kila anayekuja, shoga sukari unayo?
Nina kachota.
Sina, kachota. Shoga dagaa unao? Yani kama vile vinamuwasha.
Naam.
Sasa hizi fujo, kuumizana.
Naam.
Kwa hiyo mke anayenoga katika uchumi ni kutomtaabisha mume kwa matumizi asiyoweza, kutaka vitu ambavyo unaona kabisa mumeo hana uwezo navyo.
Naam.
Utamfanya mume ajute, aione nyumba chungu.
Sawa sawa.
Unaona, eh?
Sawa sawa.
Lakini namna ya nne, wanawake mnashiriki vipi uchumi wa familia? Ni uaminifu. Ukifua nguo ya mume, ukikuta pesa unarudisha. Ukiwekwa dukani, hebu fikirieni ustawi wa familia yenu.
Mm.
Acheni kuzalisha malengo binafsi. Kwa hiyo hii ni pointi ya sita. Sasa tunaenda ya sita ya mwisho.
Naam. Ndio, ndio, ndio.
Ndoa iko pale kwa ajili ya watu wa enjoy, yani mapenzi, wafaidi mapenzi, kupendana.
Ya.
Kila mtu anapaswa azilee hisia za mwenzie. Tunapozungumza neno mapenzi, nini mapenzi? Mapenzi ni jumla ya mambo ambayo mwenza anamfanyia mwenza mwenziwe kumwamsha hisia, kumsisimua hisia na kuzilea hisia. Misamiati mitatu, mtangazaji, enyi wadau: mapenzi, kuamsha hisia, kuzisisimua na kuzilea. Yaani kila mwanandoa anapaswa ajue namna ya kumwamsha mwenzake hisia, na sio tu kumwamsha, bali awe anasisimua.
Naam. Okay.
Lakini sio tu kusisimua, awe na miundombinu ya kuzilea hisia.
Ah.
Tunatambua mpo wanandoa ama tupo wanandoa, yani miundombinu ya kuleana kihisia hatuna. Sana sana tumekanyagana. Walio nje wanatamani waingie na walio ndani wamechoka wanatamani watoke.
Watoke.
Kwa nini tupishane namna hiyo? Sasa katika hili kila mwanandoa anatakiwa ajue namba ya siri, password.
Ah.
Namba ya siri.
Mm.
Vitu gani ukivifanya kwa mwenzio utamsisimua, anafurahi, atafurahia uwepo wake kwako, hatajutia.
Anafurahi, anakuwa ya, naam, naam.
Kama vile wengine leo wanajutia leo. Wapo wanawake wameolewa na FFU.
Mm.
Maisha yamekuwa kigwaride zaidi.
Nyuma geuka, anageukia papo.
Lakini wapo pia wanaume nao wameoa wanawake watemi, hawana hata, yani they are not romantic.
Mm. Mm.
Yani hawana, yani hawako social, yani kama maaskari. Mpaka huyu ni mke ama mwanamume mwenzangu. Sasa baada ya kuangalia maeneo sita, bahati mbaya tunakwenda kwenye majumuisho. Wanaume wengi tunaanza kuota kabla ya kulala.
Ah.
Kwamba eti ukipata yani tunachoangalia sisi katika malengo sita tunaangalia moja tu. Wanaume huwa tuna, ili tumsajili mke awe aje ndani kwenye 18 yetu, huwa tunapenda shepu.
Mm. Ah.
Tunaangalia tu tendo la ndoa. Kwa hiyo anayeolewa amekaaje kwenye tendo la ndoa, ana shepu, ana ramani, anasomeka kwa herufi zote ndogo na kubwa.
Ah. Mm, eh. Ndio, anasomeka. Ndio. Ndio.
Elewa. Kwa hiyo huyu ndio anayeonekana anafaa kusajiliwa.
Eh, yeah. Naam.
Lakini tunasahau kumbe kuna malengo mangapi? Sita.
Sita.
Sasa naanza na wanaume. Enyi wanaume wenzangu, tunaodhani kwamba ukipata mwanamke mzuri sana utafaidi mapenzi. Lengo la kwanza, kutukinga na zinaa. Mwanamke kweli mzuri lakini hajatulia kwenye michepuko, utakuwa na amani wewe?
Ah, hapo mtihani hapo.
Lengo la pili ni kuendeleza kizazi. Mwanamke mzuri ana sura na rangi, lakini kwa nyendo nyendo zake unaona kabisa katika hao watoto watatu huyu mmoja inawezekana nimechomekewa mimi. Huwezi kuwa na amani, uzuri wake hautadumu katika moyo wako.
Kabisa, naam.
Lengo la tatu la ndoa ni malezi ya watoto. Mke mzuri lakini amefisidika, hana maadili huyu. Unaona kabisa watoto wangu hawatapata mama bora, huwezi kuwa na amani. Lengo la nne ni kusimamia mahusiano ya udugu katika familia. Mke mzuri lakini hana mapenzi na ndugu zako mwanamume, mpaka jamii inakusakama, huyo mke atakuangamiza, hafai.
Mm. Mm.
Mama yako anasema siji nyumbani kwako, dada zako wote wamekata mguu.
Mm.
Unajiona kabisa kwamba ndoa imekutenganisha, huwezi kuwa na amani.
Naam.
Lakini lengo la tano ni uchumi, kwamba okay, mwanamke mzuri lakini anataka matumizi ya juu, haridhiki na hali yako, anataka kuendesha maisha unavyoishi watu.
Yeah. Mm.
Unaona?
Ah, yani jinsi yani watu wanavyoendesha, yani kama watu yani kama anaangalia watu
Alafu ndio ile spidi ya kuangalia watu wanataka iende na ndani.
Ah.
Kumbe Mungu akuwekavyo ndivyo ukaavyo. Hatuwezi kushindana. Alafu huwezi kumjua mtu maisha yake, huenda ana gari na nyumba, anapatapataje uchumi?
Kabisa ndio. Naam.
Huenda mwizi, huenda ni jambazi au mshirikina.
Naam. Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo okay, mke mzuri lakini kwenye mapenzi hana viwango, hajui customer care, analingia uzuri wake kwamba wewe ndio umekufa umeoza kwake.
Mm.
Lakini vile viwango huduma kwa mteja kwa mume hana. Tunageuza upande wa pili. Wanawake nanyi mkija kwenye ndoa kwa malengo sita mmeangalia moja tu. Ninyi kinachowasukuma kumkubali mwanamume ni uchumi.
Oh.
Mwanamume hata akiwa mzee anaweza akaoa mtoto mdogo.
Sawa sawa.
Namkumbuka marehemu Mengi, Reginald Mengi.
Ndio.
Alimuoa Jacqueline, Miss Tanzania.
Naam. Kabisa ya.
Yani namna nzuri tu kwamba mwanamume ana umri mkubwa ameoa mke mdogo. Ni mifano tu ambayo ipo hewani, ndio mazingira tunayoishi.
Yeah, ambayo watu kila mtu anaiona.
Lakini jalia mwanamume ana hela sasa, wewe ulianza kuota kabla ya kulala ndio nitapata mapenzi.
Mm.
Lengo la kwanza la ndoa ni kutukinga na michepuko. Lakini mwanamume huyu sasa ana hela ila ni mzinifu mzuri, na katika wale wanawake wanaowazini nyepesi nyepesi zinakujia, ana mzini mmoja wa hawa wanawake wanakula vidonge. Yaani wameshapigwa X wanasubiri bumwa bumwa ya Israeli.
Ndio. Naam. Na ndio. Akipita
Yaani sio nyumba tu zinapigwa X za halmashauri ya mji, hata kuna binadamu nao wameshapigwa.
wanapigwa X pia.
Yaani hao ni marehemu watarajiwa.
Ikija bulldozer basi lina
Unaona? Kwa hiyo mme mzuri ni kweli unakaa nyumba nzuri na mageti, si ajabu yale mageti yanahamia kwenye moyo. Kila ukifika muda wa kukutana na mume kwa tendo la ndoa unaona kabisa huu ni muda wa kumiminiwa virusi mimi. Unakuwa huna amani. Wangapi wanawake mpo katika majumba yana mageti lakini hamna furaha nyie? Nyie mlianza kuota kabla ya kulala kwamba mume mwenye hela ndio atatengeneza furaha. Kanuni haiko hivyo. Kipaumbele, msingi wa pili wa ndoa ni kuendeleza kizazi. Wakutia mume ana hela lakini ni mzinifu, anagomboa gomboa watoto anawaleta nyumbani na analazimisha walelewe. Ukikataa na kuambia ondoka wewe watoto, ukikataa unaona kabisa mwanamke huna sei, huna amani, unanyanyasika.
Naam.
Mpo wanawake mioyo yani poleni. Haya, lengo la tatu ni kusimamia malezi. Mume ana hela lakini hakupi ushirikiano mke kwenye malezi ya watoto.
Mm.
Shule nzuri halipi ada, ndani hata chakula mnakula dawa kama mboga kama dawa ya ngiri, furniture kama chumba cha kupigia ramli. Unaona? Kwa hiyo unaona kabisa uchumi ule haukunufaishi wala hauboreshi. Hivi ipi faida ya uchumi kama sio kula vizuri, kuvaa nguo nzuri, kulala pazuri na kutibiwa tiba stahiki? Lakini kuna watu wana hela, maisha yao yako chini sana.
Sawa, mi nashukuru nafikiri kwa sababu muda wetu umetuishia leo.
Naam.
Kesho pia kwa sababu tutakuwa pamoja, umetupitisha na nadhani tumelikamilisha hili.
Naam.